Ukunda Msambweni oye! Wapi kelele ya vijana wa Ukunda Msambweni? Wapi nduru ya kina mama wa Ukunda Msambweni, Kwale kwa jumla? Waswahili wanasema hakuchi kwacha, mwanzo wa ngoma ni lele mama. Leo nafikiri tumekuja hapa, mmeona viongozi. Kwanza tumekuja tujiambiane pole sote, tulimpoteza baba yetu kipenzi, Baba Raila Amolo Odinga, shujaa wa Kenya, shujaa wa Afrika na ulimwengu kwa jumla. Na Mama Gladys Wanga alikuwa hajafika hapa kulia na nyinyi, lakini leo yuko hapa, mama mchapakazi, mama mtetezi, mama ambaye alibwagana na wanaume pale Homa Bay County na akaweza kuibuka kuwa gavana wa Homa Bay County na kura nyingi sana. Mama Gladys Wanga, watu wa Ukunda wa Msambweni walimpenda sana baba, na anajua kwa mapenzi yao watampenda Daktari Oburu Odinga Oginga, na watampenda pia Gladys Wanga na kina Abdulswamad na jeshi zima, jeshi la chungwa. Nataka niwaambie hivi jamani, ndugu zangu, najua mimi niko kule Likoni, lakini nikiwa kule Likoni route zangu ni huku huku Kwale. Hapa hapa kwa kina Mwakitengela hapa nkwa babu yangu, nyuma ya hizi building hapa nkwa babu yangu Selemani Mwakitengela marehemu. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko home ground, niko bichi la home, ama sio jamani vijana? Nataka niwaambie Daktari Oburu Odinga hakuna kitu cha kisiasa ambacho hakielewi. Hakuna struggle ambayo tulistruggle pamoja na Baba Raila Amolo Odinga bila ya kuwa na Daktari Oburu Oginga. Huyu Daktari Oburu Oginga amezunguka na ndugu yake pamoja na sisi, pamoja na nyinyi watu wa Ukunda Msambweni, tukizunguka na baba kufanya utetezi, kutetea Wakenya. Ndiposa leo tuna mageuzi mengi ambayo tuko nayo. Kuna freedom of worship, freedom of speech, freedom of association. Mambo yote haya yameletwa kwa sababu tulipigana vita vikali sana. Na Waswahili wanasema badala ya Hasani ni Huseni, ama sivyo jamani? Raila amekwenda, Daktari Oburu Odinga ameshikilia, anaweza ama hawezi? Mimi wanashangaa wengine, oh, lakini Oburu sijui ni mzee. Nauliza, yule Trump kule Ulaya alikuwa ni kijana? Na huyo anayesema kuwa Oburu ni mzee, ya miaka 35 kuja chini ama miaka mingapi? Kwa hivyo sisi hatuangalii miaka, tunaangalia the quality of leadership. And Daktari Oburu Odinga ako na characteristic na ako na quality za leadership, na ndio sababu tunasema heshima yake ipatikane. Ushasikia? Manake ngoma ya wazee ya kesha. Wazee walea tena ngoma ya kesha mpaka asubuhi kwa sawa sawa. Ukunda hoye! Nataka niseme yale mazungumzo ambayo chama cha Chungwa yanazungumza na chama cha Daktari William Ruto ni kuzungumzia haki zetu za kimsingi, haki zetu za mashamba yetu. Tunajua mashamba yetu tulinyanyaswa, mashamba yetu yalichukuliwa, tumefanywa maskota na mambo mengi sana. Ni kufufua viwanda vyetu, kiwanda chetu cha korosho kijengwe, kiwanda chetu cha Biksa hapa ni kidogo sana, kiweze kupanuliwa, vijana wetu waweze kupata ajira. Tuangalie rasilimali yetu ya bahari, wavuvi wetu watafaidika vipi, tupate maboti makubwa ya kuvua shehena kubwa, umaskini tuweze kuweka kando. Kwa hivyo haya mazungumzo si mazungumzo ya kinafiki, ni mazungumzo ya kujenga, na tunaomba mumpatie Daktari Oburu na wengine vinara wakiwemo kina Gladys, kina Abdulswamad, kina Simba Arati wazungumze na William. Jamani, amkatwende ni watu waganao, tupanganeni tuagane, 2027 tujue tutaweka kinara gani ambaye atasimamia upresident. Kama ni Daktari Oburu tumsukume pale, na kama sisi tutakuwa tumezungumza tumekuwa vipi tutajua hapa mbele. Mama Gladys Wanga yuko chonjo, Ali Hassan Joho yuko chonjo, kina Arati wako chonjo, lakini 2032 kiti cha uraisi tunakipeleka kwa ndugu yetu Ali Hassan Joho, tumpigie upato, na sisi watu wa Pwani tuweze pia sisi kusikika. Nyege ni kunyegezana jamani, imani nkufriana, imani nkufaana, ama sio jamani? Hayo ndio maneno. Mimi nataka niwaambie, the spirit of Baba Raila Amolo Odinga is still alive. That spirit is still there, bado inatufuata, bado itakuwa na sisi. Na Mama Gladys Wanga, shikilia chama ukiwa na wenzako, usijali, sisi tuko nyuma, tumeshafunga njuga, tunajua mwanzo wa ngoma ni lele mama. Tutaicheza ngoma na tutasakata diba la siasa. Vijana oye!